Mwanafunzi Ibrahimu Hassani wa shule ya sekondari Kakubilo kidato cha pili iliyopo katika kata ya Kakubilo halmashauri ya wilaya Geita mkoani humo amefunguka changamoto ya barabara wanayoipata juu ya umbali uliopo kutoka nyumbani kwenda shuleni anaposoma, huku akisema wamekuwa wakitegemea usafiri wa basi moja ambalo limekuwa msaada kwao kuwafikisha shuleni hapo, na linapokuwa linachelewa wamekuwa wakikumbana na adhabu mbalimbali ikiwemo kuchapwa viboko hapo shuleni. Akizungumza wakati wa kutoa kero katika mkutano ulioandaliwa na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita mbele yake Martin Shigela, mwanafunzi huyo amesema changamoto wanazokumbana nazo ni pamoja na utoro endapo basi hilo linapokuwa linasitisha safari zake, huku akimwomba mkuu wa mkoa kuwasaidia usafiri wanaotoka maeneo ya mbali sambamba na madawati.
Ambapo natakiwa kuja shuleni na kwenda shule na kurudi nyumbani, ambapo nikitaka kwenda shuleni natakiwa niende sentani kwa ajili ya kusubiria gari, ambapo gari hilo linaitwa Kabaya, ambayo hilo gari ukisubiria kuja kufika ni saa 1 na dakika hata 15, ambapo wameshahesabu namba shuleni, wanafunzi wanaenda kufikishiwa viboko. Halafu hiyo hiyo gari ikiacha kuja, wanafunzi tunasubiria sana, ambapo sisi wanafunzi hiyo ni kero kwetu. Tunatakiwa Mheshimiwa mbunge na pamoja na mkuu wa mkoa mtuwekee gari jingine, ambayo ile gari sisi hatulitaki.
Sijasikia, hebu rudia.
Tuwekee gari jingine, sisi ile gari hatulitaki.
Gari gani?
Hiyo ya Kabaya. Changamoto ya pili ni viti vya shule. Wanafunzi tunakuwa tunakalia meza, hiyo inakuwa ni changamoto. Jamani, sabuni imepanda bei, sabuni imepanda bei. Hiyo shilingi 500 ukienda kununua dagaa watu wanakula sana. Hivyo hiyo ni dukuduku, hiyo ni changamoto ambayo mimi ninapitia. Vitu vinakuwa vinaibiwa. Kwa mfano umeweka kiti, unatoa labda ofisini, viti labda viko nje, unaweka pale, mwanafunzi mwingine anakuja kubeba, wewe unataka tena uende ukakae uanze kujisomea, alafu tena vitu unakuta vipo, unaanza tena kutafuta meza.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela amemwagiza afisa elimu sekondari kuchukua taarifa za mwanafunzi huyo na kumtafutia shule ya bweni ili kuondokana na adha hiyo, huku akimtaka mkurugenzi kutoa taarifa juu ya madawati ambayo kama halmashauri imekuwa ikiyatoa kila mwaka.
Afisa elimu, hebu chukua details za huyu, mtafutieni kama kuna boarding school aende akasome boarding school.
Safi sana. Safi, tunakushukuru sana. Wabonero rabichigo.
Hilo la kwanza. La pili, mkurugenzi wa halmashauri anatengeneza madawati kila mwaka kupitia mradi wa CSR. Sasa nataka maelezo yenu, mmeleta madawati mangapi hapa na mna mpango wa kuleta mangapi, ili wale ambao watabaki yule akienda boarding school wasipate shida wanayopata wale wengine.